Binafsi nafurahi sana kuona vijana wengi ambavyo wanafanya biashara siku hizi, lakini mbali na ambao wanafanya biashara zao, kuna watu ambao wamefeli kabisa kuanza biashara. Umeelewa? Na hiyo mara nyingi unakuta ni kwa sababu wanafikiria maybe ili anzishe biashara inabidi vitu fulani vikamilike, kwa sababu kuna watu wanamuinspire wenye biashara kama ile anataka kuianza, kwa wanavyoona biashara fulani na ukubwa wa aina fulani, ye pia anakuwa anatamani akianzisha biashara siku moja, siku ya kwanza tu amefungua biashara yake, duka lake, chochote kile, iwe na ukubwa ule ambao wa zile biashara ambazo anazitazama, bila kujua iliyochukua muda gani au watu wanaomuinspire yeye kuwa na biashara kubwa au nzuri za namna hiyo ambavyo yeye anavyoziona. Kitu ambacho hautakiwi kufanya ni kusubiri kila kitu kikamilike ili uanze biashara yako. So kama unasubiri kila kitu kiwe sawa, kuna possibility hata hiyo biashara usije kuianza kabisa. Kwa kitu ambacho napenda kukushauri, kuanza na kile ulichonacho na utajifunza na kuboresha mambo kadri unavyokuwa unafanya biashara yako. Biblia yenyewe inakwambia yeye anayeangalia upepo hatopanda, na yeye anayetazama mawingu hatovuna.